Ina maana ninavyoongea mimi unisikii au unanidharau? Nakupigia simu upokei, nakuja hapa naongea na wewe pia hutaki kunijibu. Kwa nini? Unanidharau kwa vile mimi ni mwanamke? Angekuwa baba yako ungemfanyia haya yote unaonifanyia mimi. Kumbuka haya ninayoyafanya kwa manufaa ya kwako wewe mwenyewe. Hivi hujisikia aibu? Wavulana wa rika zako wote wameoa, kila mtu ana mke na mtoto wake, wewe peke yako unatia aibu mwanangu, unatia aibu kabisa. Yani wewe hujielewi, yani ungejua jinsi wanavyokuzungumzia vibaya hii huko, wala hata usinge nani. Afu mimi nakwambia umenyamaza tu kimya, huna hata wasiwasi. Hizo ni dharau na sio vizuri hivyo. Mwenyewe unajisikia raha kabisa, sijui unavuta bangi siku hizi, wala sijakulea hivyo. Niongee na mtu anijibu, lakini nimeongea mtu uso umeugeukia huko, ina maana mimi hapa nimekuwa kama kinyesi. Hata ufanyeje, mimi ndio mama yako na mimi ndio niliyokuzaa, hamna mtu mwingine. Sasa kama una mama mwingine mtafute. Sasa nakwambia hivi, kama mimi ni mama yako niliyokubeba tumboni kwangu miezi 9, ninalotaka mimi ndio utalolifanya, la sivyo utajuta. Wewe unajifanya kiburi. Yaani nisahau nilichokuitia, maana hapa maongezi mengi na kujua wifi yangu wewe. Ukishafika basi tunatiririka, utafikiri nini?
Haswa wifi yako sijapoa.
Hey.
Kwanza ulivyonipigia simu, si unaona nilivyotoka? Eka eka, nywele kama chizi.
Hey, nakujua ndugu yangu na mbwembwe wewe bara. Ndugu yangu, nilikuitia hapa kuhusu swala la huyu mtoto wetu. Maana kila siku tukimwambia kuoa anatupiga chenga. Mara kesho, mara kesho kutwa. Sasa leo asubuhi nimemdokezea hapa. Hajanijibu kama amekubali au amenikatalia. Yaani alichofanya kanyamaza kimya tu huyo, ameondoka. Kwa hiyo mimi msimamo wangu upo pale pale.
Msimamo upi tena?
Mimi nimemtafutia mchumba.
Huyo mchumba unamjua alivyo au mchumba mchumba?
Wifi yako unanijua, unanisikia? Mimi shoga yangu ninamjua vizuri. Si unajua wifi yako nilivyokuwa mtamu wa kuchagua.
Sunguka nikae vizuri. Leta utamu.
Nimemtafutia mchumba shoga yangu.
Sawa ifi yangu. Ilo neno ni zuri. Na umri wake umeshaondoka. Ataoa lini? Kwanza nina shauku. Mtoto wa kakaangu ni yule mmoja tu WALII. Nani tena mwingine?
Si ndio hapo?
Aoe mapema kabla shangazi sijakufa. Nina langu mimi, tarumbeta. Ta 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 ta.
Kama nakuona.
Unanionaje kwanza mimi shangazi yake?
Mimi neno tena kwako.
Hey! Manake shangazi sijapoa na sio mchezo mchezo. Je, wifi yangu, huyo mtu uliomchagua wewe unamuonaje?
Nimemtafutia mchumba mtoto wa mzee nani? Mzee Awesu. Yule pale bombani pale kwenye maji pale.
Ah, hapa bondeni. Haswa.
Yule kibonge kibonge hivi mwenye shepu shepu.
Ah! Wifi yangu, usimalize uondo.
Alionona.
Ngoma niachie mwenyewe. Yule mtoto mimi mwenyewe pia nimemkubali. Aswa, yani wifi usihangaike, usitetemeke wala usiogope. Nakupenda wifi yangu hapo hapo. Mtoto wetu WALII, umri wake umeshaenda. Hata mie pia nataka kuitwa bibi.
Sio wenyewe tupo hivi shoga yangu, tutafute mpwe mbambamba inahusu.
Sasa
Tutafute mpwe kidogo hata tukipita mtaani tunajisifia.
unaniona shangazi? Si unaona wifi yako? Unanionaje? Mimi sitaki kusikia.
Mwenyewe hata sisemi.
Wifi yako mimi sina shombovu. Shoo zangu kama unavyoniona, sijalala nimeamka na nikiamka kama nimelala. Ilo jambo liliongea haswa wifi yangu. Marehemu kaka alivyokufa, kitu chote kaniachia mimi hapa. Si unanijua wifi yako?
Nakujua shoga yangu.
Nimepooza.
Awe. Mimi nimesema ujumbe huu moja kwa moja nikufikishie.
Nimiminie kwanza maji mume wako nimekuja.
Wewe naye hata maji hapo unashindwa kumimina.
Wewe mimi mmeo unajua. Hala. Ha.
Haya shoga yangu tena ndio hivyo basi. Wewe tena. Kwa hiyo mimi nachokuomba uende tena ofisini, sijui uende ukaongee naye, sijui ufanyeje, sijui.
Hilo la msingi. Mimi kesho tu asubuhi sifanyi jambo lolote.
Breki ya kwanza nyumbani kwake. Wewe unaonaje?
Yule usimfuate nyumbani kwake. Yule mfuate ofisini. Mida saa mbili mbili yule anakuwa kashafika ofisini. Wewe shoga yangu fanya mambo yako saa 2 tu. Jiko kimama kama NCMG. Pio mpaka pale. Ukishafika pale unamuongelea.
Wari, inaonyesha kabisa kwamba hauko sawa. Umepoteza mudi kabisa. Kwa nini?
Unajua Dula, kuna vitu vingine ni vya ajabu sana. Tatizo ni mama. Unajua mama ananinyima amani kabisa yani. Mimi na yeye hatuna amani kwa ajili ya vitu vidogo sana yani. Yaani vitu vidogo kabisa yani. Anashindwa kunielewa kitu ambacho ni mimi mwenyewe ni maamuzi yangu, anashindwa kunielewa.
Sasa kwa nini? Kwa sababu mimi kitu ninachokiamini, mama ni mtu ambaye anakupenda sana. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho anaweza akakushauri kikawa sio cha msingi. Tatizo liko wapi?
Dula, unajua kwenye maisha kila mtu ana maamuzi yake. Lakini pia kuna mambo ambayo mtu akitaka kuyafanya lazima mwenyewe awe tayari. Lakini mama analazimisha. Ananilazimisha mimi kuoa wakati mimi mwenyewe sijawa tayari.
Sasa kuoa ni jambo baya? Mimi nafikiri ni jambo jema. Unajua ni kwa nini anataka sasa hivi wewe uoe? Umri unaruhusu. Lakini pia mama kule anakaa peke yake. Ukioa wewe ndio anapatikana wajukuu, mama anapata mtu wa kucheza naye.
Issue saikolojia yangu, akili yangu bado haiko tayari. Yaani mimi mwenyewe binafsi nikiamua kuoa sina watu muda wote. Sasa yeye anachotaka lazima nioe sasa hivi. Tena eti anasema nakutafutia mchumba, mchumba wa kutafutia zama hizi rafiki yangu, unitafutia mchumba maisha haya.
Ostasi Mwarami, salamu alaykum.
Naam. Wa alaikum salam za masiku.
Nzuri tu za siku.
Safi, wanasemaje huko?
Salama kabisa.
Ndio, ndio.
Ustazi Mwarami, salamu alaykum.
Niambie shangazi. Wa alaikum salam. Vipi hali?
Salama vipi?
Safi, unaendeleaje?
Ulipotoka?
Nilikotoka salama, Mungu amesaidia.
Mashallah.
Haya, sisi tulikuwa tunataka kujua lile jambo letu vipi?
Yaani daradhi hapa unaponiona, namtoka kule kwa mzee Aweso kule. Kwenye lile jambo letu lile. Tunashukuru Mungu amefanya wepesi kabisa. Mwenyezi Mungu amefanya wepesi.
Alhamdulillah, ameenda vizuri. Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamina. Kila kwenye jambo la heri Mwenyezi Mungu huonyesha njia yake.
Njia.
Kila kitu kimeenda sawa.
Yaani wifi yangu nina furaha.
Unaona mama Wali?
Yaani nina furaha.
Hata pia
Yaani roho yangu hapa ipo nyeupe
mzee Aweso ni baba mwenye busara na ile familia pia iko vizuri.
sana kabisa yani. Yaani ndugu yangu hapa nina furaha kwa hili jambo, yani roho yangu ipo nyeupe yani.
Yaani wewe mama Ali,
Ostasi, naomba tu
wifi yangu huyo.
Asante sana.
utakunywa soda ndugu yangu.
Asante sana dadangu, asante. Mwenyezi Mungu akujalie.
Alhamdulillah. Yaani siku hiyo sipati picha. Yaani sipati picha na maelekezo hakuna wifi yangu.
Ngoja kwanza. Ostasi, Tuweke maulidi, tuweke tarumbeta.
Ndio. Jambo la heri ni maulidi.
Tuweke maulidi eh?
Maulidi ni jambo la heri sana.
Lakini Ustazi Mwarami, Maulidi sasa hivi unaelewa? Yaani kama vile matarumbeta. Si unajua navyo unavyopiga? Basi asejo sallallahu ala Yaani kama mtu anatafuta kuku kapotea.
Kujisemea mwanangu, watu wanashinda na michogo tu. Ngoja sisi tuende. Mimi nitakucheki jioni.
Sawa sawa.
Nitakutafuta jioni tujue tutatafuta vipi mambo yetu.
Haina shida. Tuombe Mungu alifanyie wepesi jua hili jambo liiche salama.
Haya ustazi, siku leo tuende, mimi nitakutafuta jioni.
Sawa, haina shida.
Haya.
Basi inshallah.
Sawa sawa. Sawa sawa, haina shida shangazi.
Haya basi ustazi.
Haya, sijaliwa.
Sawa, wasalimieni nyumbani jamani.
Haya.
Haya, asante.
Ehe, nakupigia simu mbona upokee? Kwani una matatizo gani? Eh? Ina maana mimi chizi nahangaika tangu asubuhi, nahangaika na wewe. Kwa nini? Una shida gani mwanangu? Ili swala nahangaika kwa ajili yako mwanangu. Silali. Na kesha kwa ajili yako wewe. Manufaa kwako wewe mwenyewe. Unaamua mpaka kunizimia simu kweli?
Lakini mama, eh? Mimi bado siko tayari mama.
Hujawa tayari nini? Utayari upi unaotaka wewe? Hebu niambie.
Sio kwamba nakudharau mama. Unajua haya mambo yanaenda kwa hatua lakini.
Hatua ipi unayoitaka wewe? Mbona nyoka anatembea na apige hatua? Sasa nakwambia hivi, mimi kila kitu nimeshaandaa. Mali nimeshalipa, majirani zangu wote nimeshatembelezea sare. Yaani kilichobaki ni wewe tu kwenda kuoa. Sina kingine. Sihitaji mchango wako, sihitaji nini. Hapa nilipo nimeshatoka Tandika, nimeenda kununua nani? Kanzu ya kwako wewe ya kuvaa.
Mama, ngoja nikwambie kitu mama. Lakini kwa nini usinisubiri mimi nikiwa tayari mimi mwenyewe nikueleze, eh? Kuliko wewe kunilazimisha hili jambo kama vile sijui mama. Mama unataka tu kuniona mimi kama vile sijui vipi, lakini mama kiukweli mimi
Sasa sitaki kukuelewa kivipi? Nimehangaika na wewe mara ngapi?
mama siko tayari kuoa.
Upo tayari kivipi? Unataka uishi hivi mpaka lini? Hebu niambie umri uliokuwa nao wewe hapo kabla mke kweli? Unataka mimi nizungumzie vipi mitaani? Ina maana vile wanavyosema au mwanao siri ni nani? Sijawahi kukuona na binti yoyote pale nyumbani. Sijawahi kukuona na kitu chochote. Hata mke pia hutaki, wewe mtu aina gani? Sasa kwa taarifa yako, mimi nimeshakutafutia mchumba na nimeshalipa kila kitu. Na Ijumaa ya kesho kutwa ndoa. Dula, naomba mshauri mwenzio huyu. Ijumaa saa 7 ndoa imepita. Naenda kwa shangazi yako.
Natumai utakuwa umemsikia vizuri sana mama.
Yaani mamangu mimi sijui ana tatizo gani yani.
Mama hana matatizo. Wewe ndio mwenye matatizo. Kila kitu amekwambia kuwa ameshakufanyia kila kitu. Mali amelipa, yaani kwamba hataki hata mchango wako katika kitu chochote kile. Sasa kwa nini usitimize hili?
Dula, mimi siko tayari. Dula wewe hujui tu. Yaani ungejua mimi siko tayari na hiki kitu nakichukia. Hamna kitu nakichukia kama hiyo swala la kuoa kwenye maisha yangu. Kwa nini mlazimishe mtu kitu ambacho hataki? Dula, hebu fikiria mtu anakulazimisha yani.
Mimi nakwambia kitu. Huu ni wakati sahihi wa kufanya hivyo. Usimwangushe mama. Yaani mpaka hadi majirani wote ameshawataarifu kuhusu hilo. Kwa hiyo kazi ni wewe tu. Timiza hilo ili mradi liweze kuisha vizuri. Mfurahishe basi mama. Hebu mfurahishe mama.
Bila karibishwa mimi sina shida. Hapa kwangu kabisa kabisa. Ah!
Karibu shangazi.
Na mimi ndio nimefuatia karibu.
Ndiyo shangazi.
Habari za siku.
Nzuri humo.
Za kupoteana.
Namshukuru Mungu shangazi yangu.
Ah, Walii kweli wewe mwanangu au sio mwanangu wewe? Umenisusa?
Hapana shangazi.
Kama mimi sio shangazi yako.
Hapana, nipo karibu sana. Mimi mwanao shangazi.
Ah, haiwezekani wewe kweli mwanangu.
Naam.
Huonekani. Eh?
Hatafutani kama sio baba yako mimi.
Umenisurprise.
Sasa nimekuja na neno hili moja na wala sio mengi zaidi.
Ndio. Moja. Ndio. Ndio shangazi.
Nilokujia hapa neno la kuoa tu.
Shangazi, hilo hamna neno, ni swala ambalo inshallah Mungu akijalia nitalifanya, wala hamna shaka inshallah.
Hakuna kwamba inshallah Mungu atakujalia. Amekujalia, hajakujalia, inabidi uoe. Si unanielewa? Marehemu babako tulikuwa wawili tu, baina mimi na baba yako. Sasa mwanangu, umri wako unazidi kwenda juu. Mimi mwenyewe sina hata mtoto, hata mjukuu sina. Uone kama unanitia fedhea? Naomba uoe, uoe, uoe.
Shangazi, hilo jambo mimi sijakataa, lakini unajua hata mama mimi nimemwambia kwamba mama, ili swala wala hutakiwi kulipeleka kwa pupa, kwa haraka, kwa sababu mimi ndiye ninayejua mahitaji yangu, nahitaji nini kwa wakati gani. Lakini kuhusu swala la mjukuu na nini, hayo si majaliwa. Lakini shangazi yangu, tusilazimishe mambo ambayo.
Naomba usiniwekee simanzi. Wifi yangu ameniita na tumeshapanga na tumeshakubaliana. Sawa? Umetaka utaoa, usipotaka utaoa.
Shangazi, hebu nipe muda kidogo nifikirie kuhusu hilo, alafu mimi mwenyewe nitakutafuta, nitakwambia.
Sitaki unitafute. Mimi ndio shangazi yako na mimi ndio baba yako. Naomba unikubalie ninachoongea mimi hapa.
Sio kwamba nimekataa shangazi, siwezi kukataa kwa sababu ni jambo la heri, lakini nikiwa tayari si nitakutafuta shangazi, tuzungumze.
Sina mjadala na wewe Walii. Nikinyanyua hapa mguu wangu, ujifikirie utaoa au uoe.
Yaani unavyoitika kama vile unijui.
Ah, hapana, kuna kitu nasoma hapa. Yaani kuna kitu nilikuwa nasoma hapa. Ah, kilikuwa kimenaniu sana. Niambie.
Hivi wewe, haya maisha mpaka lini? Yaani wewe ikifika usiku ndo unajua kusoma vitabu vyako. Kweli? Mimi nalala mpaka asubuhi na kuja kushtuka ulishaamka, umeondoka, umeenda ofisini. Kwani humo ndani tunaishi hivi mpaka lini? Kwa nini ulinioa wewe? Au haunipendi?
Nei, usiseme kwamba sikupendi. Nei, mimi nakupenda sana. Na nimeshakwambia kama unanipenda Nei, vumilia. Wewe hujui tu umuhimu wa hivi vitabu. Hivi vitabu mimi kwangu ni muhimu kweli kweli, na kuna siku wewe mwenyewe utakuja kuamini. Kweli Nei, nakwambia. Wewe vumilia, kama unanipenda kweli, nivumilie.
Kwa hiyo humu ndani hiki kitabu ndio ndoa au hichi kitabu ndio kimenioa mimi, si ndio?
Useme hivyo Nei. Huwezi kusema kwamba vitabu ndio vimekuoa wakati unajua kabisa mume wako ni mimi. Eh? Hata huko mtaani watu wote wanajua wewe ni mke wa Walii, sio mke wa vitabu Nei.
Hivi Walii mume wangu, nitakuvumilia mpaka lini maisha haya? Tangu umenioa wewe, ukitoka kazini unasoma vitabu, ukitoka kazini unasoma. Hivi kweli nyumba zote huko wanaume wote wakitoka makazini wana kazi ya kusoma vitabu vitandani kwao? Kweli?
Wewe ni mke wangu, najua shida yako ni nini, najua mimi natakiwa kufanya nini, lakini hii hali itakwisha. Kwa nini unashindwa kunielewa mke wangu, kipenzi changu? Eh, Nei? Please nakuomba univumilie, sawa?
Au kwa vile wewe ofisini kwako ukiwa unawapima unawashika mabega na viuno ndio unalizika sana, sio?
Usifikie huko. Upaswi kusema maneno hayo kiukweli. Eh? Mimi naweza nikampima mtu bila hata kumwangalia. Napima kuanzia chini mpaka juu, simtazami hata kumtazama. Unadhani nini kinaweza kikanichanganya? Mke wangu yeye ni mzuri na ndio maana niko na wewe hapa.
Haunipendi.
Oh, useme hivyo. Nakupenda sana mke wangu, nakupenda sana Nei.
Kama unanipenda tulale. Tulale mume wangu. Sasa mume wangu, mbona hii suruali hautoki?
Hii iache tu Nei. Nakuomba, nakuomba kutoka moyoni. Hii iache tu. Sawa? Wewe iache, nakuomba ulale, sawa?
Naomba uvue basi ubaki na boxer, maana juu umevaa singlet huku misuruali. Kwani we mlinzi mume wangu?
Nei, Nei, kwa nini ulali mamangu? Umeshaniambia nilale. Lala, umeshakwambia usijali, kila kitu kitaenda vizuri. Mimi nakuomba, nakuomba lala mpenzi wangu. Nakupenda sana. Please.
Aya, vua singlet.
Iache. Nei.
Wali mwanangu, mwenzangu amenipigia simu ameniambia kuna jambo mnataka tulizungumze. Nikamuuliza hivi, mazungumzo hayo yanakuhusu wewe peke yako au yanahusu wewe na mwenzio wako? Akaniambia mazungumzo hayo yanahusu wote wawili. Kwa hiyo ndio nimekuja kusikiliza.
Mama, mbona hilo tatizo sisi tumeshalizungumza? Tumezungumza na tumemaliza.
Mmeshayamaliza?
Tumemaliza, ilikuwa ni jambo dogo tu.
Kwani hayo mazungumzo, hayo maongezi yalikuwa maongezi gani?
Mama, ni jambo ambalo lilikuwa la kawaida tu, tumeongea na tumemaliza, wala hamna tatizo. Tulikuwa tukupigie na mimi nikamwambia basi usimpigie, kumbe alikupigia.
Eti mmeshalimaliza hilo jambo? Niambie ukweli mamangu, usinifiche, mimi ndo mama yako. Nei. Sasa ukinificha mimi utaenda kumwambia nani mwingine? Ni kweli anavyoongea mwenzio mmelimaliza kweli?
Ndiyo mama, tumeshalimaliza.
Una uhakika umeshaliongea? Kwa hiyo hamna tatizo lolote?
Mama, tumemaliza.
Mimi wanangu sipendi matatizo. Yaani nawapenda kweli, napenda muishi na amani, muishi na upendo, msigombane. Si mnaona mimi na baba yenu tulivyoishi? Tumeishi mpaka baba yenu ametangulia mbele ya haki.
Ya, sawa.
Sasa nyinyi sipendi mgombane, sio kitu kidogo mnaanza kugombana gombana, haipendezi wanangu. Ndoa inahitaji uvumilivu, ndoa kustahimiliana, kuna changamoto nyingi kweli wanangu. Lakini inabidi wote wawili mzikabili, sawa?
Sawa mama.
Sawa mama, wala tugombani.
Basi haya, ngoja mimi niondoke kama mmemaliza.
Haya mama.
Haya, baadaye jamani.
Kaa basi tuandae chochote.
Hapana, nyumbani kwangu nilipopaacha napajua mimi mwenyewe. Ulivyonipigia simu tu nimekurupuka.
Kila siku wewe tena.
Haya. Ngoja tu nimsindikize. Ne, acha tu nimsindikize. Nei. Kwa nini umeamua kumshirikisha mama hili jambo? Eh? Na kumbe ulimpigia mama simu bila kuniambia? Eh? Nei. Wewe unajua kabisa mimi sitaki mamangu ajue kitu kama hiki. Lakini unajua ninavyompenda mamangu, sipendi mamangu apate wasiwasi, awe na mawazo. Eh? Nei.
Hebu ngoja kwanza nikae vizuri. Hivi wewe mama yako ndo unamuona bora sana kuliko mamangu mimi, sio? Eh? Eti kwa nini umempigia mama simu? Kwa nini unafanya jambo hili bila kunishirikisha nini? Wewe unavyovifanya huku ndani. Nilitaka nimueleze madudu yako ya huku ndani.
Kuna kitu wewe hujui. Mimi hata kuoa kwenye huku nimefanya ili kumfurahisha mama yangu.
Kwa hiyo wewe mama yako ndio mama mzuri kwako, wewe mfurahishe mama yako. Yaani mama yako akuone wewe unaishi na mwanamke huku ndani kama roboti au mimi naishi huku ndani kama photocopy, sio? Hata mimi nina mama. Na nimetoka kwetu nimekuja huku ndani kwako, mamako anasubiri huko wajukuu. Eti namfurahisha mama ndio maana nikakuoa nikafanya nini? Hivi unajielewa wewe wale?
Na lakini mbona unakuwa hivyo?
Najua unaweza ukawa hujanielewa vizuri. Mzazi yoyote yule duniani, yoyote. Mwanae akioa au akiolewa anafurahi, anakuwa na furaha. Sikumaanisha tu mamangu mimi kama mamangu, namaanisha wazazi wetu.
Nimechoka. Yaani nimechoka huku ndani, sawa? Kwa sababu wewe sio mtoto mdogo, nikikushika hapa utaruka kule. Nikifanya hivi unajigeuza kule. Kwani tunacheza makida makida huku ndani? Wale, nimechoka. Yaani nimechoka. Nini bwana?
Nivumilie. Nivumilie, ipo siku itainuka tu lei. Mbona hivyo?
Itainuka iende wapi kama jana na juzi imeshindwa? Hiyo siku lini na saa ngapi?
Nei, huwezi jua, Mungu mkubwa. Mimi mwenyewe sio kama napenda hii situation inavyojitokeza hivi. Mungu ana maajabu yake. Kama ameweza kufanya kujenga milima, kufanya nini, atashindwa kweli kunifanya mimi niwe sawa kweli? Nei.
Sasa hapo ungemweleza mamako wakati amekaa hapa. Umeelewa eh?
Sitaki mamangu ajue. Nei, sitaki mamangu ajue mpenzi wangu. Mimi sitaki mamangu ajue.
Hutaki mamako ajue. Narudi nyumbani.
No.
Nikirudi ndo atajua.
Oh. Nei, ngoja nikwambie, nisikilize. No, usifanye hivyo, nisikize. Wewe ni mke wangu, si unajua? Please. You know how much I love you.
Naomba niondoke, nitakaporudi nyumbani ndo utamweleza mamako aje anifuate.
Hapana, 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 usiondoke. Hapana, usiondoke.
Haya.
Usiondoke.
Nikikaa hapa kwako utanifanya nini?
Nitafanya chochote unachotaka.
Safi. Twende chumbani.
Yaani nyinyi siku hizi ndio mmeamua kunitupa kabisa. Zamani mlikuwa mkauki hapa, lakini siku hizi ndio mmenitupa kabisa. Yaani mmeshaanza kuja mara moja kwa wiki. Sasa huko kunapoenda si mwaka mzima mtakuwa mji nyinyi. Eh?
Mama, yani saizi majukumu mengi, afu ukiangalia Walii anarudi amechoka. Na mimi kuja huku peke yangu siwezi, naona uvivu.
Ndio haya majukumu yanafanya mpaka mshindwe kuja kuniona mama yenu kweli.
Kweli mama, unajua kiukweli inabidi nimshukuru Mungu. Yaani toka nimeoa kiukweli kazi zimekuwa nyingi kweli ofisini.
We.
Kwa hiyo yani huwezi amini nikiingia pale saa 2 inaweza nikatoka saa 4 mpaka sometime natoka saa 6. Huyu mwenyewe sometime anakuwa nielewi.
Kweli baba, majukumu yamekuzidi. Na ndio maana hata hizo ndevu unashindwa kunyoa.
Hapa kwenye ndevu.
Yaani huyo amemlisi marehemu babake kabisa.
Hivyo eh?
Babake alikuwa na undevu huo huo mpaka tumegawana glasi. Maana alikuwa akinywa maji udevu huo. Nikaona ya nini? Baba, glasi yako hii hapo hiyo.
Basi ndio huyu. Nishapiga kelele. Ukimwambia Walii nyoa ndevu. Oh, mimi nikinyoa huku ndani wote tutakuwa wanawake. Mimi sitaki. Sijui nini. Sasa mcheki hiyo midevu jamani.
Cha polisi kinazidi. Cha polisi kinazidi.
Lakini mama, ndevu suna, lakini wanavyosema.
Suna hiyo umeona kwenye ndevu tu mwanangu.
Hazina ushirikiano.
Lakini jamani, mwanangu, lini mtaniletea mjukuu?
Mama, mbona hiyo ni mipango tu.
Nimechoka kuishi peke yangu. Nileteeni kijukuu nije kuishi nacho na mimi mtaani ni tabu. Tena kimya kimya jamani. Mwezi wa ngapi huu? Walii mwanangu, umri unaenda huo.
Kweli mama, tuendelee kumwomba Mungu kwa ajili ya hilo.
Na mimi nazidi kumwomba Mungu.
Mungu akijalia inshallah. Inshallah Mungu akijalia.
Iwe heri.
Amina, amina.
Na mimi natamani niitwe bibi fulani.
Yaani kweli.
Unamjua shangazi yako yule.
Shangazi naye sijamuona siku nyingi. Niliongea naye kwenye simu.
Ina maana hata kwake hujaenda.
Yaani muda mama, muda.
Ndo baba yako aliyobaki yule.
Nashangaza yule mtata akija, sijui unamtuliza vipi.
Vipi?
Safi.
Uko poa? Naona uko busy mwenyewe.
Sinajua tena. Naweka mambo mawili matatu sawa.
Mbona umefungua fungua?
Nafanya marekebisho kidogo.
Shem vipi? Asante, uko poa. Naona ndio uko kwenye heka heka. Naona mko busy na kazi zenu wenyewe. Sasa mbona umefungua fungua?
Na nyuzi nilikuwa inanisumbua hapa, bobbin kamesumbua. Kwa nabadilisha bobbin hapa.
Kila akishona anakata uzi tu.
Kana.
Au njaa?
Njaa wapi? Sio njaa. Niambie, umefanikiwa sokoni?
Nimefanikiwa kila kitu. Sasa mbona unachungulia? Kwani nimepikia sokoni afu wewe? Safi, niambie.
Safi, umechukua nyama kuku?
Nimepata nyama ya ng'ombe tu.
Sawa. Vizuri.
Haya, sasa mimi si naenda kupika.
Kapike.
Nitakuja au niwalete?
Lete. Lete, tumia hapa stoki, niko busy. Na kazi nyingi sana hapa.
Na mishe yangu niwekee kabisa.
Wewe. Wewe najua unapenda mifupa. Nimebeba mingi tu.
Haya bwana.
Wewe hata asubuhi akiagiza supu na mifupa anadai. Mimi inanishangaza sana. Hiyo kitu inanishangaza sana.
Yeye anataka mifupa.
Haya.
Haya, mimi niwaache muendelee na kazi zenu.
Sawa.
Baadaye. Haya. Bye.
Ndio.
Safi tu yani. Yaani sasa hivi naona maisha yamekuwa ni maisha ya furaha sana.
Kweli?
Hey, tangu umeoa sasa hivi ni full tabasamu. Yaani hiyo ndo faida ya kuoa. Sasa wakati tunakwambia kuoa, wewe ulikuwa unabisha.
Duka bana.
Umeona, lakini sasa hivi mambo yamekuwa safi. Hata zile ratiba zetu za kwenda sijui kula kwa mama ntilie hakuna kabisa. Sasa hivi msosi unaletewa msosi safi.
Kuona kuna raha yake ndugu yangu.
Sasa ulikuwa unakataa nini bwana? Oa, sijajipanga. Sasa mambo mazuri kabisa sasa hivi.
Nei mwanangu, hebu niambie basi, tangu umefika unalia tu, mimi sielewi kuna nini huko nyumbani mpaka unakuja huku unalia. Sasa usiponiambia mimi mama yako, nategemea utamwambia nani? Eti kumbuka mimi ndio mama yako, mimi ndio kila kitu kwako. Niambie mwanangu, kuna nini? Anakunywa pombe siku hizi? Eh? Kuna nani mwingine zaidi ya kumwambia shida zako? Niambie kama kuna tatizo lolote, niambie ili mradi nijue, au kuna msiba umetokea huko. Niambie mamangu, kuna nini? Eh? Mwanangu Nei, kwani kuna matatizo gani? Kama ni matatizo ya ndoa, mbona ni changamoto ndogo tu hizo? Ina maana umeshindwa kuvumilia mpaka unakuja unalia kweli? Kuna tatizo gani kubwa mno mpaka linakufanya unakuwa hivyo? Hebu niambie mama, nini tatizo? Niambie, mimi ndio mama yako. Ana matatizo?
Wali mama.
Sasa unalia wali wali, mimi najuaje sasa jamani? Mbona mnanipa wakati mgumu jamani, mnataka kunipandisha pressure. Watu wenyewe ninawategemea ni nyinyi wawili, wewe na mume wako tu. Haya, kuna tatizo gani niambie? Wewe uniambie. Basi nyamaza, hebu ngoja kwanza nipigie simu. Hawezi kukupiga kirahisi rahisi huko, sijui amekupiga, sijui amekufanyaje na kukosesha amani. Nyamaza, kuwa na amani, mimi ndo mama yako. Akiharibiki kitu kabisa.
Mama,
Ehe, hebu niambie huyu mwenzio umefanya nini?
wafanya nini nani?
Naomba niambie mke wako umefanya nini?
Sijamfanya kitu, mbona nimemwacha nyumbani yuko vizuri tu mama.
Sasa umejamfanya kitu huyu chizi atoke na huko afanye kazi ya kulia tu. Umeshaanza ushetani eh? Umesikia hizo tabia za babako mimi sizitaki. Nimeshakwambia mimi sitaki tena sitaki. Nini?
Mama, kwanza naye yuko huko.
Sasa angekuwa mimi naongea na jini kwani hapa?
Nimeshakwambia yupo hapa na tangu amefika anafanya kazi ya kulia tu. Nimekwambia tabia ya kijingajinga siipendi na nitakufuata huko huko, nimekwambia sitaki.
Mama, mimi sijamfanya kitu naye. Kwani yeye amekwambiaje?
Sasa yeye chizi afanye kutoka na huko analia. Eh?
Alikwambia mimi nimefanyaje? Amekwambia nini mama?
Umeshaanza tabia za ajabu ajabu eh? Umeshaanza tabia za kishenzi shenzi. Nimeshasema sipendi. Sitaki tabia hiyo, nimeshakwambia sipendi.
Mama, hapana mama, mimi sijafanya kitu chochote mamangu.
Ila
Yaani hata sielewi unavyozungumza, hata sijui kama leo amekuja huko wala mimi nimemwacha nyumbani huko vizuri.
sasa mimi nakufuata huko huko. Wewe nahisi unijui vizuri. Subiri nakuja huko huko. Tulie mwanangu, kuwa na amani kabisa, nyamaza. Mimi nitamfuata huko huko. Subiri tu, kuna muha namsubiri nimpe hela yake, nikitoka kwenda nakuja. Sawa? Nisubiri tutaenda wote. Basi subiri nikusindikize. Jamani. Yaani sijui kamfanya nini mtoto wa watu, maskini ya Mungu. Mtoto hili.
Yo.
Dula.
Ndio. Ndio.
Safi, za wewe.
Fresh.
Umelala nini?
Nipo, karibu.
Yaani bwana joto sana ndugu yangu. Hatuwezi kukaa hata hapa nje.
Ndani pangekuwa bora zaidi au unasemaje? Na hizo ushapendaga ukija unataka tukae nje.
Ame hapa nje huwa na enjoy sana. Uko na nani kwani?
Kwa mwenyewe.
Tukae tu hata hapa nje.
Basi ngoja nikuchukulie kiti basi.
Okay, sawa, itakuwa vizuri. Niambie ndugu yangu.
Safi. Karibu.
Asante. Pigia simu nikakwambia nitakuja. Na issue muhimu sana nataka tuzungumze ndugu yangu. Dula, wewe ni mdogo wangu. Tumetoka mbali sana. Tunaheshimiana sana. Hii haitoshi, tayari mimi na wewe tumekuwa ndugu kabisa sasa hivi. Lakini Dula, mimi nina jambo la msingi sana nataka unisaidie. Ni jambo ambalo hakuna mtu yoyote anaweza kunisaidia tofauti na wewe. Nimetafakari sana ili kabla sijakufuata kukwambia, na naomba unikubalie.
Hakuna tatizo. Mimi na wewe bwana. Hamna ambacho naweza kushindwa kusaidia ndugu yangu.
Dula, mimi baada ya kufanyia operation sina uwezo tena wa kufanya tendo la ndoa. Ni kitu ambacho kinanitesa sana na mke wangu. Ni kitu ambacho kinakosesha amani familia yangu. Na ni kitu pekee ambacho kimenichelewesha kuoa kwa miaka yote hiyo. Na hakuna mtu yoyote anajua kwenye familia yangu zaidi ya mimi mwenyewe na madaktari wanaonifanyia operation. Sasa hiki kitu kimekuwa kinaleta ugomvi mkubwa sana mimi na naye nyumbani, hatuelewani kabisa. Hatukai tukaongea vizuri. Na mimi namuonea huruma, naye ni binadamu, ana hisia, hakuna namna yote ya kumsaidia naye zaidi ya mimi kupata msaada kutoka kwako.
Sasa unataka twende kwa waganga?
Toka naye amekuja mpaka sasa hivi nimeshapita waganga zaidi ya 50, kabla yake ni wengi zaidi.
Sasa kakaangu Ali, mimi hapa naweza kukusaidia nini kama madaktari kama wameshindwa, waganga wao wameshindwa?
Mimi naweza nikafanya kitu gani ambacho naweza kukusaidia wewe tukaweza kulitibu tatizo lako?
Dula, mimi nataka wewe ndio unashiriki tendo la ndoa na mke wangu.
WALII, mimi na wewe ni ndugu, mimi ni mdogo wako. Hivi inawezekanaje mimi nifanye tendo la ndoa mimi na shemeji, yaani shemeji yangu kweli? Serious? Inawezekanaje?
Dula, hakuna mtu yote anaweza kunisaidia kwenye hilo. Nimezungumza na Nei vizuri kabisa na nimemuomba kwamba hii iwe siri kwetu kwa maisha yetu yote. Na wewe pia naomba unisaidie kwenye hilo. Iwe siri yetu, mtu mwingine yote asijue. Na unisaidie kwenye hilo ili mimi niishi na amani na mke wangu bila mtu yoyote mwingine kujua kuhusu hilo. Nakuomba sana.
Mimi naona kuwa unanipa wakati mgumu sana. Huu ni mtihani mgumu sana kwangu. Hivi huu ni kama huu ni uchafu. Hili ni tendo la aibu. Inawezekanaje yani? Kwa mfano mama ajue, shangazi ajue, nini ambacho kinaenda kutokea?
Najua hata mimi niliwaza hayo. Hata mimi niliyawaza hayo. Lakini naamini kama mimi na wewe Dula tutaamua kuiweka siri ndani ya mioyo yetu, hakuna mtu yoyote atajua. Hakuna mtu yoyote atajua tofauti na mimi na wewe na Nei mwenyewe. Dula, nimeridhia. Nimeridhia kutoka moyoni. Na hata mke wangu Nei nimezungumza naye kwa kirefu sana kabla sijafanya maamuzi ya kukueleza hivi. Hata mimi najua athari zake. Lakini kama mimi na wewe Dula tutakubaliana hili, na imani hakuna kitu chochote kibaya kitatokea.
Mimi naona kabisa kwamba hili ni swala la aibu sana. Na pia litatuharibia undugu kati yangu mimi na wewe. Hili naona kabisa linaweza likawa ni chanzo cha kuharibu undugu wetu. Tutafute njia nyingine yote. Tutaweza tukapata njia nyingine yote tofauti na hiyo.
Lakini najua mimi nakujua, na ndio maana nimekuchagua wewe Dula. Naomba unisaidie hili tafadhali kwenye hili. Dula.
Basi nipe hata muda basi nilifikirie basi.
WALII mume wangu, naomba uniambie ulichokuwa unataka kuniambia.
Nei,
Abe.
wewe unajua kwa mimi nakupenda sana.
Lakini sasa mbona unalia?
Nei, toka nimekuoa sasa hii ni miezi 8. Nei, tumekuwa tukigombana kila siku hapa ndani. Lakini kuna jambo ambalo ilikuwa lazima nikwambie. Imenichukua muda mrefu sana kufikiria hili kabla sijakwambia. Nei, najua umenivumilia sana. Umenivumilia sana mama yangu. Lakini najua unafahamu pia kuwa nilipata ajali mbaya sana.
Najua mama aliniambia.
Mama alikwambia kuhusu hilo?
Ndio.
Ni kweli. Na hiyo ndio inayotunyima furaha hapa ndani kila siku. Na hiyo ndio ilikuwa sababu ya mimi kuchelewa kuoa kwenye maisha yangu. Na hiyo ndio sababu huna furaha. Na hiyo ndio sababu huna furaha. Madaktari walivyofanya operation baada ya ajali yangu, kuna mishipa ambayo ilikata. Toka hapo mimi sina uwezo wa kufanya tendo la ndoa.
Kwa nini lakini umenificha siku zote mimi? Wali. Kwa nini umekaa kimya muda wote hata uniambii mimi? Kweli unaujua. Unafikiri nitamwambia nini mama? Namwambia nini?
No, sikiliza. Upasi kumwambia mtu yeyote juu ya hili. Yeah.
Taishije Wali? Taishije mimi?
Nina mbinu ambayo tayari nimeshaiandaa naye.
Mbinu gani? Waganga wameshindwa na madaktari wameshakata mishipa, kuna mbinu gani hapo?
Nataka uwe na furaha. Utaipata furaha.
Hapana.
Nataka uwe na furaha.
Hamna furaha. Hamna furaha tena.
Unaniamini? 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 Na unaniamini?
Nikuamini vipi kama ulinificha miezi yote?
Na unanipenda? Sikia, mimi kuna mbinu nimeiandaa.
Mbinu gani hiyo? Mbinu gani Wali?
Lakini naomba unielewe na hili liwe jambo letu kwa pamoja mimi nawe. Mimi nimeongea na Dula.
Kwa hiyo Dula naye anajua hii siri. Na anajua.
Anajua. Lakini Dula hana tatizo. Ni mtu ambaye anafahamu na hawezi kufanya kitu kibaya. Sikia, nilichokipanga ni kwamba Dula ndiye atakuwa anafanya tendo la ndoa na wewe.
Wali wewe, umefikia huko tena.
Sikia Nei, nisikilize Nei. Sikiliza basi, nisikilize. Usifanye hivyo kweli. Nisikilize Nei. Ni kwa nia nzuri yangu upate furaha Nei, nakupenda sana. No, ni siri kubwa. Hakuna mtu yote atajua. Hakuna mtu yote atajua.
Niache.
No, nisikilize, nisikilize.
Wali, sio mwanaume mwema kwangu.
Nisikilize. Nisikilize, nisikilize.
Niache. Hapana Wali.
Hapana, nisikilize. Karibu, ingia, pako wazi. Dula. Karibu.
Asante.
Niambie. Mbona umechelewa sana?
Unajua kuwa sio jambo rahisi sana.
Najua. Dula. Najua sio jambo rahisi. Lakini hakuna namna nyingine. Ili swala lazima lifanyike. Hatuna namna nyingine tena ya kufanya zaidi ya hiyo. Najua ni swala gumu sana. Najua tunaheshimiana sana Dula, mimi na wewe. Wewe ni mdogo wangu. Na ndio maana mimi nimeamua kwa moyo wangu wa dhati kabisa kukuruhusu wewe kufanya hivi. Kwa ondoa wasiwasi kabisa moyoni mwako Dula, sawa? Kuwa na amani kabisa. Sawa?
Vipi yeye? Yuko tayari?
Ndio, yuko tayari, nimezungumza naye.
Yuko chumbani, nenda. Dula, nenda. Dula, pako wazi, ingia.
Shemeji, uko tayari kwa ajili ya hili? Najua haukutaka kabisa hili litokee. Kiukweli hata mimi sikutaka litokee. Nimeamua kufanya hili ili kuficha aibu ya kaka yangu, lakini pia kuficha aibu yako. Na nakuomba sana iwe siri baina yangu mimi, wewe na WALII pia. Je, uko tayari?
Naji, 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 Naji.
Ndio mimi.
Niambie.
Fresh, niambie.
Fresh, karibu.
Asante, habari yako?
Safi, mambo.
Safi, pole na kazi.
Vipi?
Nadhani unajua mambo yangu.
Kama kawaida.
Sasa nitolee kitu amazing. Unichunge mpaka nichunge. Si unaniona lakini nilivyo?
Kama kawaida.
Mimi kimodomodo fulani hivi.
Hebu tuione.
Ai, Mungu wangu jamani.
Mambo ya kijola.
Unauliza tena. Sasa ni bani bani unavyojua wewe. Alafu nje unanijua lakini fundi Dula.
Kipana kama umechukua kwa mama.
Ah, sio cha mama, acha masiala wewe. Mwenye from Mombasa hiyo.
Sawa, sio mbaya. Sasa
Nakusikiliza wewe.
kiwe chenyewe hivi.
Yaani
Kikae. Au sio?
kitulie unajua.
Basi hamna shida.
Aha. Kuna mwingine?
Basi sio mbaya. Kwa sababu hiki ni kikubwa sana, hiki kinatakiwa kukatakata. Itabidi iwe buku mbili tu.
Ah, jamani.
Sasa 2000 jamani, hiki unajua kikubwa na kikatakata kabisa, yaani hapa naweza kukata na ndo yako shape yako tena na.
Basi bana, misha kufahamu fundi Dula wewe, haina shida. Pesa yake matumizi.
Sio mbaya, poa. Mimi sasa hivi sina mission, nakitengeneza sasa hivi. Hata kama jioni kama vipi nikipitishe kijiweni.
Haina shida pia. Vipimo vyangu unavyo.
Hamna shida.
Haya, sasa.
Poa. Haya.
Fundi Dula.
Naji.
Wewe.
Haya, poa bwana.
Nimekumbuka Dula. Kuna jambo nataka nikufahamishe. Hatuna sababu ya mimi na wewe kugombana kwa kitu kidogo sana. Na tunaweza tukagombana kama tu usipokuwa makini. Sawa, mimi nimekuruhusu kuja nyumbani kwangu. Nimekuruhusu kila kitu ufanye. Lakini kuna tatizo ambalo naliona. Sasa hivi imekuwa wewe kila muda nyumbani, kila muda nyumbani. Yaani huna namna ambavyo unanishirikisha. Yaani imekuwa sasa kama sijui ni toilet, unaenda muda wote unaotaka wewe. Hapana, yule ni mke wangu Dula. Yule mke ni wa kwangu mimi. Kwa hata kama wewe nimekupa uwezo wa kufanya kitu chochote, sio kwamba kwa muda unaotaka wewe. Niambie mimi kwanza, alafu ndio uende. Maana ukifika alikuja. Nikikuona hapa upo sasa hivi na kwa kila yaani ukitoka hapo kidogo unajua tu umeenda kwangu. Sasa hiyo inakuaje Dula? Kwani mimi nilikwambia wewe unaenda muda wote unaotaka? Mpaka mara nyingine mimi nafika nyumbani, unamkuta naye amechoka. Unamuuliza, "Oh, Dula alikuja."
Sikiza brother WALII. Kama ni ruhusa wewe tayari ushanipa mimi ruhusa. Kwa hiyo kuna ubaya gani mimi kwenda tena pale nyumbani?
Dula, usiseme kuna tatizo gani? Hakuna tatizo lolote, lakini si mpaka mimi nikuruhusu.
Kwa kila wakati ninapotaka kwenda ni kuomba ruhusa.
Uniambie.
Ruhusa ushanipa tangu zamani.
Nilikupa ruksa, lakini sio ya kwenda unapotaka wewe Dula. Mimi na discuss kwanza na mke wangu. Hebu nisikilize. Nijadiliane naye kwamba bwana sasa unamhitaji, aniambie mimi. Sio wewe na yeye mnawasiliana. Aniambie mimi. Mimi ndo nikuite wewe. Sio wewe muda wote unaenda tu.
Basi tufanye hivi ili kuweza kuondoa ugomvi wote. Basi tufanye mimi nisiende kabisa tena kule. Ili tusiwe hatuna haja kuwa tunagombana kwa sababu wewe ndio ambaye ushaniruhusu mimi niende. Basi tuondoe kabisa, mimi nisiende kabisa.
Sasa hiyo utakao unataka kunikomoa sasa. Yaani unataka nianze kujilaumu rohoni mwangu, si ndio? Kwa hiyo lengo lako litakuwa ni kunikomoa. Ukisema uache alafu ukiacha tunafanyaje? Dula, sio hivyo. Sio hivyo. Kuna umuhimu wa mimi kujua wakati huo kama wewe umeenda kwangu. Lolote linaweza tokea. Yule ni binadamu.
Ah, poa. Mimi nimekuelewa. Nimekusikia.
Basi kama umenielewa Dula, basi ni jambo hilo tu. Ukitaka kwenda niambie. Basi mimi nimemaliza, ni hilo tu. Haya, tuendelee. Naam mama, karibu.
Asante mwanangu.
Ndio.
Nimepita kazini kwako pale nimeona mmefunga. Nikaona ngoja nipite nije kuwasalimia.
Aha. Kumbe na Dula ametoka pale ofisini.
Hayupo, pamefungwa.
Aha, basi atakuwa amepumzika tu, maanake hata mimi niliona nije nyumbani kidogo kupumzika hata kidogo.
Nyinyi sasa wewe uvivu.
Niambie. Umeenjoy?
Nimeenjoy. Na mara zote huwa nikija kwako lazima nienjoy.
Wewe tena. Haya, niambie utakuja lini tena?
Kwa sasa hivi nakuja wakati wowote ule. Sina hata haja kukaa kusubiria ruhusa.
Saizi ulishaamua kula steki za mwenzio sasa. Mifupa unamwachia.
Nikwambie kitu.
Niambie.
Jua wewe ni fundi sana.
Kuliko wewe. Wewe mwenyewe hatari hukamatiki.
Yaani natamani kama ningelipata bahati ya mimi kukuoa.
Kweli.
Sio.
Sasa hizi pale kazini usio unacheka cheka na wadada.
Amna.
Sasa sikia. Tulia baba. Sebeni kuna mgeni. Mimi nenda kumcheki mara moja narudi. Sawa.
Vipi mwezi wa jambo naye?
Yeye ndo ameniambia hali yake kidogo anasikia homa homa, ndio nikawa nimekuja kumwangalia. Huyo hapo.
Karibu mama.
Asante mwanangu. Vipi unaendeleaje?
Kichwa kinaniuma na mwili unaishiwa nguvu.
Ameenda kupima lakini.
Nitampeleka. Ngoja tupumzike kidogo hizi dakika kadhaa alafu nitampeleka mama.
Muende hospitali maana msinganganie sijui mara kumeza maniza mapana do hayo.
Haya mama, hamna shaka.
Haya, ugua pole mamangu.
Haya, asante mama.
Sasa wale, mimi nimepita tu mara moja kuja kuwasalimia. Naenda hapo kwa mzee Mbegu mara moja.
Haya mama, basi labda nikusindikize kidogo.
Haya.
Haya.
Mama, ugua pole.
Haya, karibu tena mama.
Mimi nitakuwekea sawa swala lako mama.
Haya, nashukuru na mimi ndo nalingoja. Sinajua maisha yalivyo kwa magumu. Wewe ndo kila kitu.
Alafu siwezi kwenda mbali. Sasa nilivyovaa hivi naishi hapa hapa.
Haya basi fanya ule mpango. Ngoja kwanza. Umeniambia kwamba mkiwa anaumwa nini?
Ameniambia sijui homa, sijui malaria, hata yeye mwenyewe hajajua kwa sababu hatujaenda kupima bado.
Mimi nahisi hiyo mimba hiyo.
Ujauzito?
Hizo ni dalili za ujauzito. Kweli nakwambia. Mchukue mpeleke hospitali.
Wewe mama umejuaje?
Sasa haya macho mekundu utazani bangi mimi navuta. Utu uzima huu, mimi mtu mzima naona mambo mengi. Hiyo mimba tu ndugu yangu, tujiandae. Wewe mpeleke hospitali. Kama ukishindwa basi niambie mimi. Nije nichukue nimpeleke hospitali au nilete kipimo mimi tumpime. Hiyo itakuwa mimba tu mwanangu hiyo.
Haya mama.
Baba umekuwa, hongera.
Haya.
Huo ndio ukubwa baba yako.
Vipi? Si ulisema tutarudi kazini?
Hapana. Mimi siwezi kwenda kazini tena leo. Najihisi nimechoka sana alafu kichwa kinaniuma sana kiukweli. Wewe utaenda tu. Utaenda utafunga, utaweka sawa kila kitu.
Sawa. Nafikiri naye pia amepumzika. Kwa hiyo kama kuna issue nyingine ya kufanya yote tunaweza tukasema tuifanye hapa ama ili usimsumbue kwa sababu sasa hivi naye amechoka sana.
Alafu hilo swala Limeanza kuwa linaendelea sana. Unajua unamchosha sana.
Sio mchosha. Mchoshaji wakati hii unafahamu tu hii ni burudani. Sometimes mtu anachoka, amechoka tu hivyo tu unamwacha anapumzika.
Unajua kuna siku ameshindwa hata kufanya shughuli zake, anasema amechoka. Sometimes nawe unatakiwa uwe unaliangalia hilo.
Yeah, so unajua amechoka. Na unavyofahamu ameolewa. Mtu akishaolewa shughuli yake ndio hiyo kubwa. Hivi vingine vinakuwa vitu vya ziada. Shughuli kubwa ndio hiyo ya ndoa.
Basi sawa, tutawasiliana hiyo kesho asubuhi nitakapokuja, tutaongea tu. Na vitu nitaka tuongee.
Poa. Mimi basi hata mimi narudi ofisini tu kuhakikisha tu naweka kitu sawa, vyote ambavyo vitakuwa viko sawa na kufunga basi na mimi naenda kupumzika. Maana mimi mwenyewe nimechoka sana.
Sawa.
Poa.
Haya.
WALII mume wangu, hauwezi kuamini Mungu alivyotubariki. Yaani muda si mrefu mimi na wewe tunaelekea kuwa baba na mama. Hauwezi kuamini hichi ninachokuambia. Mimi ni mjamzito WALII. Hauwezi kuamini hichi ninachokuambia. Mimi ni mjamzito WALII.
Hey bro.
Poa.
Na mbona haujaja kazini leo? Uko sawa kweli?
Mimi niko sawa tu.
Na sawa. Vipi shemeji, yupo?
Ametoka kidogo. Alikuwa anataka kufua hapo, mara ghafla oh, naenda hapa naenda pale. Sikuwa nikimsikiliza vizuri kwa sababu akili yangu ilikuwa haiko sawa.
Na sawa. Ngoja mi nirudi kazini. Ila inaonyesha kama hauko poa. Tatizo nini?
Nina habari njema kwetu.
Habari gani tena hizo?
Nini mjamzito?
Wow! Ha! Ina maana muda si mrefu naitwa baba. Muda si mrefu tunaitwa baba.
Muda si mrefu tunaitwa baba.
Ni habari njema kweli.
Dula,
Niambie kaka.
Ninachokuomba hii kitu iendelee kuwa siri yetu kama ilivyokuwa hapo awali. Furaha yako isikufanye ukajisahau. Bado ni siri na itaendelea kuwa siri kwetu.
Sawa. Hakuna tatizo. Itaendelea kuwa siri. Vipi? Itabidi basi nimsubiri ili nimuone leo.
Hapana. Nitakwambia siku ya kuja.
Sawa basi.
Yaani Leo nina bonge la furaha. Si umeona? Mpaka nanenepa. Nipo na mume tena hapa. Natamani hata kila siku ningekuwa hivi. Nabembeleza. Mtoto alifanana na babu yake.
Kafanana na babu yake.
Yaani marehemu baba marehemu mume wangu mtupu. Cheki kwanza hichi kidevu. Mungu anikuzie jamani.
Yaani anachonifurahisha huyo mtoto sio mliaji kabisa mama. Yaani unaweza ukatoka ukaja nyumbani asubuhi. Kwa mfano mimi natoka kazini labda saa 4 au saa 3 mpaka asubuhi. Yuko kimya kabisa kabisa. Sijawahi kuona mtoto ananyonya kwenye ulimwengu kama huyo usiku kucha.
Yaani huyu hata usishangae kunyonya. Wewe mwenyewe. Nilikuwa nalala na machupa nakwambia mawili. Ya uji saa 8 ya usiku na vikombe. Kudu kudu kudu. Nipo.
Basi Ali yani amelisi kwa babake.
Na cha kulisi kinazidi.
Kabisa.
Yaani
Si kalisi mama amesema.
Si unaona kalala mwenyewe na hata habari hapo.
Sawa mama, sisi tunashukuru sana.
Mimi ndo nimeenjoy kabisa. Kunyweni chai hiyo jamani. Au mnataka tena niweke ndani tena?
Mimi hapa niko vizuri.
Mlaji ndani hayupo. Bwana mwenyewe hana meno huyo.
Basi bibi Ali yani anatamani hata tumwachie leo alale naye.
Hapana, tunaondoka naye. Hapa ni kujiandaa tu tusindikize tuondoke.
Yaani huyu akiacha ziwa tu. Mtafute mwingine. Kweli nakwambia. Huyu anabaki hapa mbona?
Huyo utamchoka wewe.
Ndio kashafika huyu. Ndo baba mwenye nyumba huyu.
Ana sweat ona.
Sitaongea tena hili swala. Nimeshasema marufuku na hata siku moja usirudi kwenye hii nyumba. Hii nyumba ukipita huko uione paa tu. Mimi ndo nimeshakwambia. Sitaki kukuona hapa. Haijalishi mimi na wewe tumetoka wapi wala nini. Sitaki. Nimeshakataa.
WALII, Alia ni damu yangu. Mimi kumuona kuna tatizo gani?
Damu yako? Naye ni mke wangu. Alia ni mtoto wangu. Sasa sitaki. Sitaki ucheze na maisha yangu. Sitaki ucheze familia yangu. Nimesharudia mara tatu nakwambia. Nilikwambia mimi. Ukitaka kuja kwangu niulize mimi nikupangie. Lakini unajifanya kama kwako hapa. Unamfanya mke wangu kama mke wako. Ni mke wangu, haijalishi. Ni mke wangu. Nimeshakataa. Sitaki.
Sikiliza bwana. Nakuomba basi hata dakika 2 ama 3 nimbebe tu mwanangu, nicheze naye tu hata kidogo tu. Hivyo tu, yani nicheze naye tu kidogo afu naondoka.
Hivi unanielewa lakini Dula? Unataka kunivunjia mimi heshima? Unachokitafuta utakipata. Ondoka. Ondoka.
Sawa. Yaishi. Nakubali kuondoka. Yaishi.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Habari za siku?
Nzuri, sijui za kwako.
Salama. Umepotea babangu.
Nipo tu mama, majukumu.
Sio hivyo sasa. Maana nishawazoea mkija wote mnakuja wawili. Mmekuwa jii kabisa.
Ni kweli? Lakini nipo. Mama bwana, mimi nimekuja kuna tatizo.
Kuna tatizo?
Ndiyo mama.
Tatizo gani tena?
Kama unavyojua, WALII mimi ni kaka yangu. Na kazi zote ambazo tunazifanya hizi yeye ndiye alionifundisha. Lakini kwa sasa hivi mimi na WALII tumekuwa hatuelewani kabisa.
Hamuelewani kwa nini tena?
Wewe tu mimi nikwambie mama, nikwambie ukweli. Je, mimi WALII alinifuata. Akawa amenielezea matatizo alionayo. Nikaamua kumsaidia matatizo alionayo ili mradi yaweze kuisha.
WALII ana matatizo gani? Na maana WALII ana matatizo bila mimi mama yake kujua. Ana tatizo gani kubwa mno mpaka ufahamu wewe mimi nisilijue?
Mama, mimi na WALII kwa sasa hivi hatuelewani kabisa.
Hamuelewani kwa nini tena?
Yo. Yaani WALII hataki kabisa mimi nikamuone mwanangu.
Sasa hilo tatizo gani? Yaani ndio mwanao, si mtoto wa ndugu yako, tatizo liko wapi? Na kwa nini akukataza wewe kuja hapa?
Ngoja tu mimi mama nikwambie tatizo tu kubwa ambalo linafanya mimi na yeye tusielewane kabisa. Yule mtoto ambaye yupo kwa WALII yule ni mtoto wangu mimi.
Huyu mjukuu wangu mimi? Au kuna mwingine tena zaidi ya yule?
Huyo huyo ni mtoto wangu.
Mtoto wako kivipi?
Mimi na WALII tulikaa tu.
Sasa hebu niweke wazi, mtoto wako kivipi? Yule ni mjukuu wangu. Eh? Mtoto wako kivipi? Umempataje pataje mpaka wewe akawa mtoto wako? Niambie kwanza nini?
Kwani mama, ina maana haufahamu tatizo lolote alionalo WALII?
Wewe unavuta bangi siku hizi eh?
Naomba tu nikwambie ukweli.
Ukweli gani ambao mimi siufahamu?
Unajua mama, tangu WALII alipopata ajali alipoteza kabisa uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Kwa alinifuata akaja akaniomba mimi kama mdogo wake niweze kumsaidia niwe natembea na mke wake.
Hebu niendelee upumbavu wako. Unanieleza nini hicho? Eh? Ujinga gani huo mlioufanya? Eti
Huyu ni damu yangu. Aryan mimi ni damu yangu, kwa hiyo huwezi kunizuia kutaka kumshika damu yangu hata kidogo.
Dula, unajifanya unielewi, si ndio? Hapa hakuna chako Dula. Nimeshakwambia siku zote, huyu ni mtoto wangu. Huyu ni mtoto wangu mimi, sio wewe.
Mwanao? Kwa kipi? Unaweza kufanya kipi?
Dula.
Kwa lipi? Tendo lipi ambalo unaweza kulifanya mpaka ukampata Aryan wewe? Kwa tendo lipi unasimamisha wewe? Unaweza kufanya nini? Uwezi, umeniruhusu mpaka mimi nilale kitandani kwako na mkeo. Alafu unamuita Aryan ni mwanao. Kwa lipi? Aryan ni damu yangu. Ni damu yangu.
Kwa hiyo Dula umeamua kunizalilisha, si ndio? Ondoka hapa.
Siwezi kuondoka. Kwa sababu nimekuja hapa kupambania damu yangu. Nachotaka ndio hicho tu. Sitaki kitu kingine chochote kile. Namtaka Aryan basi. Sitaki mambo mengine. Ile ni damu yangu. Napoitaka usipangie chochote kile.
Kwa hiyo Dula umeamua kunizalilisha, si ndio? Sasa ondoka hapa. Nitakufanya kitu kibaya mimi. Nakwambia ondoka hapa Dula.
Kama unataka kufanya kitu kibaya, fanya.
Dula, Dula ondoka Dula.
Kwa damu yangu.
Dula nitakufanya kitu kibaya.
Kwa damu yangu fanya.
WALII na Dula, nini sasa? Mbona kelele? Mnajaza watu mtaani hapa. Kuna nini?
Tena afadhali imefika. Mimi nishakufuata kwako zaidi ya mara mbili mara tatu, zaidi ya hapo kukueleza kuhusu mwanangu Aryan. Hawezi kunipangia chochote kile napotaka kumuona Aryan. Namtaka mwanangu. Hilo tunataka mnisaidie hilo. Nataka nimpate mwanangu basi.
Babu mkubwa wewe, mjalana wewe. Unaongea upuuzi gani? Unaongea upumbavu gani? Yule mtoto wa kwako eh? Mtoto wa kwako kivipi? Kivipi? Niambie. Hivi wewe? Sikiliza kwanza nikwambie. Yule mtoto kwa taarifa yako sio wewe wala huyu mpumbavu mwenzio hawahusu. Kwa sababu mimi ndio niliolipa mahali, nimelipa sijui barua, nimeshona mpaka gauni ya harusi, mpaka sherehe zote nimegharamia nyinyi. Sasa nyinyi mnagombea mtoto nini zaidi ya suruali zenu tu hizo? Eh? Mnachojua tu kuvua suruali zenu na kufanya mambo ya pumbavu hapo mnadai mtoto.
Mama.
Si wewe. Ah!
Wewe unafahamu sitaki kupotezea heshima yako.
Nafahamu
hata kidogo, sitaki kupotezea heshima. Lakini Aryan unafahamu kwa mwanangu.
Dula, Dula nakwambia ondoka.
Namtaka mwanangu.
Mama mwambie Dula aondoke.
Namtaka mwanangu.
Shangazi mwambie Dula aondoke.
Unajua Dula, umeona wapi wewe kuzaa na mke mwenzio? Ni toka lini? Si ndugu yako huyu? Si kaka yako huyu? Leo uzaa na mke wa WALII. Haya ni maajabu na uchulo duniani. Miaka yangu yote na uzee wangu huu sijawahi kusikia. Je, kama ulijua WALII na matatizo, ulikuja kwenye familia? Ulikuja mimi kwa shangazi yake? Ulikuja kwa mama yake? Ukatuweka sawa, ukatuweka kikao. Jamani, wazazi, WALII ana matatizo 1 2 3. Tukamweka sawa mwanetu. Wewe ni daktari, ulompima WALII. Sihitaji upumbavu wako.
Hebu nipe mjukuu wangu mama.
Mama,
Mama, toka huko. Shika.
Tuondoke ifi yangu. Mnatuletea uchulo tu hapa.
Dula, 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 Dula. Ni Dula, Dula, Dula. Niachie bwana. Dula, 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 Dula. Dula, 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 usinitafute Dula.